Sana sasa Ligembe.
Kwa kweli leo unalipa 1200 kwa siku.
Eh? Mm. Sana sana mapokezi narudi tena. Kazi sana bwana. Eh?
Baki sehemu moja, kaa sehemu moja.
Siwezi.
Ah, nikajua Aisha.
Hapa ni sehemu moja. Kidogo utaniua.
Kwamba ajiandaa umchemshe tukamwogeshe. Mtoto anaumwa. Kila mzazi akiwa anaumwa kuanzia mtoto yule ambaye anamhitaji, kila kitu chake utasikia kamtaja mtoto wake. Jamani, jamani, jamani.
Mm.
Kweli.
Mm.
Binadamu yani mpaka anafanya anafanya, anajua saa ngapi ataishi, ameshapanga,
Mm. Yeah.
Kweli.
na huenda akawa tusemi kwa sababu unaumwa, lakini huenda akawa bora zaidi kwa upande wa kwamba alikuwa tayari amepanga.
Mm.
Hakika.
Kwa hiyo ni ile tu mama ni mama, hana replacement.
Hakika.
Lakini mpe moyo mwanao aweze sawa. Mungu akusaidie.
Na akiwa anataka kuitengeneza njia anakupa mtihani mgumu.
Mm.
Hivi unajua kuna watu wengine unawatia mpaka anasema mimi nitatoboa kweli, nitapita kweli.
Mm.
Tujalie unazaa pale pale, mzazi unakufa, anabaki mtoto.
Mtoto
Kwanza familia inaipata tabu kuja kuiambia, kumwambia mtoto kwamba huyu aliyekulea
Sio mama.
sio mama.
sio mama yako. Yaani sio kitu chepesi, yaani sio kitu chepesi hata kidogo. Na rafiki yangu mmoja huyu naye Afrika asili wa aliposema yeye mamake babake alioa mke wa kwanza akawa hataki akawa mtoto kule, mke wa pili akajifungua mtoto, lakini kwa sharti yule mtoto apewe mke wa kwanza amlee. Tazama mapenzi, mtoto akaenda kwa mke wa kwanza akamlea, kaja kugundua kama yule si mama yake mzazi.
Fungue shoga yangu,
Wakati anatafuta passport akapata kusoma nje, anakwenda sasa kwenye kusajiliwa majina na nini, akamuuliza babake, mbona huku unatotoa andike mtoto wake na wakati mimi mamangu mtu mwingine? Kikao kiliwekeka sasa kwa familia miaka 23 kuja kutambua kama yule aliyemlea si mama yake mzazi. Yaani ananihadithia mimi nasisimka, na ndo yuko kwake nyumbani kwake ndo anamlelea watoto wake, ambaye mimi mama yangu na mimi yuko hapa kwanza siamini pia kama na nikwambia ulinidanganya. Kwa hiyo alomzaa hamtaki hata, anaolewa na huyu mke wa pili, huyu mke wa kwanza huyu ambaye ndio alikuwa kaolewa, hakupata bahati ya kupata mtoto mpaka kesho. Eh, yaani sana, na ndo mama yake ana wivu kujifunza mtu yoyote.
Na alimlea vizuri.
Yaani na watu wana imani, yaani aliyemzaa watoto wawili, kwa hiyo akabaki na wa kiume, yule wa kike akawa mke wa kwanza. Yaani kuna watu wana imani hujapata kuona, watu wana imani sana. Mwingine rafiki yangu yuko Morogoro, mzuri sana, alisikia kule na mtoto ametupwa pahala, akaenda kumchukua na mume wake akamlea. Kwanza amefanana na watoto wake aliyowazaa, ukiambiwa huyu
Labda tunaweza kupata nafasi ya kuzungumza naye kidogo tu, tujaribu kumtongoza, tuzungumze naye kidogo tu, tujaribu kumbembeleza kwa lugha rahisi, maana unaweza kusema tuzungumze naye kwenye hili apate kutoa neno lake kidogo. Mtazamaji, tumekuja kwa ajili ya kumpa pole Samira ambaye amefiwa na mama yake siku hii ya leo, na unavyomuona hapo anazungumza na moja kati ya watu ambao nao pia walipata kumfahamu Dida ama kukaa na Dida na kumjua vizuri Dida. Tuko na Zuchu hapa, pengine tunaweza tukazungumza naye mawili matatu kutokana na msiba ambao umetokea siku hii ya leo,
Jana.
siku hii ya jana. Mtazamaji, kumradhi kwenye hilo, tuko na Zuchu hapa, pengine anaweza akazungumza neno lolote kutokana na hili ambalo linaendelea. Jaribu kuzungumza naye kidogo.
Wasalimie.
Mimi niage basi. Maana sikuaga.
Zuchu bwana inabidi anaingia ndani kwenda kuaga, akitoka inabidi tuzungumze naye, tujaribu kuzungumza naye japo kidogo, atoe neno lake kutokana na msiba wa mtangazaji mama Malkia wa Kipaza, marehemu Khadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Tuko na Zuchu hapa, tunataka tujaribu kuzungumza naye kidogo kutokana na pigo ambalo limetokea. Zuchu, pole sana na msiba. Asante. Pole sana. Neno moja tu Zuchu, neno moja tu Zuchu, neno moja tu. Zuchu bwana amegoma kuongea na ndio yule anaondoka ndugu yangu. Amegoma kuzungumza chochote kutokana na msiba. Ndio huyo. Nasalimiana na moja kati ya watu nguli kabisa. Huyu ni mwigizaji ambaye alikuwa akiigiza na marehemu Mzee Majuto, anaitwa Bi Rehema. Ndiye yule mama ambaye alikuwa akipata nafasi ya kuzungumza sana na akipata nafasi ya kuzungumza sana na akipata nafasi ya kuzungumza sana na watu hawa. Zuchu ndio huyo anaondoka.
Wewe ndo muongoza njia ujue jasiri.
Zuchu anaondoka bana, kagoma kuzungumza kwenye chochote, lakini tunamuona huyu hapa akiwa anaelekea zake kwenye gari.
Ni msiba huu, seriously, come on. Seriously, kwenu binadamu kidogo hapo. Si mwisho hapa inatosha, si mshani shoot toka ndani. Ni msiba huu jamani.
Neno moja tu Zuchu, neno moja tu. Zuchu amegoma kabisa jamani, ache kumrekodi. Amekataa kabisa, kata kata. Tumwache tusiendelee kumrekodi, mwacheni. Tusiendelee kukasirika, wachane naye.